Tetesi kwenye mpira wa miguu huwezi kuziepuka. Zipo Afrika, zipo Ulaya na hapa Tanzania pia zipo. Kwa tetesi huwa zipo. Na tetesi huwa hazizuki tu, huwa kuna chanzo. Na tetesi hizo mimi nimezisikia kama shabiki. Lakini mwisho wa siku mwenye mamlaka ya kusema ni kweli au sio kweli ni klabu ya Simba. Unanielewa? Sisi tutabaki kujua kwamba kuna tetesi inayomhusisha Fadlu Davids kuondoka ndani ya klabu ya Simba. Wanasema Kaizer Chiefs wanamtaka, wanasema Raja Casablanca wanamtaka. Hata sisi pia tunamtaka. Hizo ni tetesi. Hapa nyuma kabla dirisha haijafungwa kulikuwa tetesi za kuondoka kwa Steven Desse Mukwala. Leo Steven Desse Mukwala yuko Botswana, yuko na klabu ya Simba. Wewe maana yake ni tetesi. Tetesi zilikuja zikasema Steven Desse Mukwala anakwenda wapi? Al Ittihad ya Misri, kwamba wameweka dola milioni 1, si unakumbuka? Na mshahara mkubwa, lakini haijatokea. Unaelewa? Kwa hata hizi tetesi ambazo zimekuja sasa hivi inaweza zitokee au zisitokee, lakini inawezekana kuna watu ambao hawana nia njema na klabu yetu wanaamua kuzifanya ili kututoa mchezoni, kwa sababu we all know kwamba tuna mchezo mgumu kesho wa CAF Champions League ambao ukipigwa unaondoka. Unaelewa vizuri? Na ukipigwa siku hizi CAF Champions League hakuna second option kwamba utaenda shirikisho. Ukipigwa CAF Champions League maana yake it's over mpaka mwakani. Maana yake inawezekana kuna watu wameamua kuinduce hivyo vichocheo vya kutengeneza tension ili tutoke kwenye mstari wa kufocus na mechi ya kesho ya CAF Champions League Simba dhidi ya Gaborone kwa advantage ya siku za kwa advantage zao binafsi ili tuvurugane. Sisi tuwaambie tu sisi tuko matured, tumekomaa vya kutosha, tetesi haziwezi kutuumbisha. Mwalimu Fadlu hivi ninavyokuambia yuko kambini pale Francisco Town, na leo wanafanya training ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Gaborone, na inshallah tutashinda. Ikitokea Fadlu anataka kuondoka, ni Simba ndo ataamua aondoke Fadlu na sio mtu yoyote. Na ikitokea Fadlu, kocha Fadlu anataka kubaki na Simba, ni Simba wenyewe ndio wataamua abaki na klabu ya Simba.
Umetuambia hapa kwamba umepata nafasi ya kuongea na baadhi ya wachezaji wa Yanga.
Yes.
Wamekwambia mna timu nzuri. Unaweza kututajia tukajua kina nani?
Kwa sababu ya Usimba na Uyanga tulionao siwezi kuwa expose. Siasa za Simba na Yanga ni kali sana. Kwa hiyo siwezi kuwatangaza hapa ni kina nani, maana siku nyingine hawezi kuniambia. Lakini mimi naongea na mashabiki na wachezaji wa Yanga karibia wengi. Hata Shabalala mchezaji wa Yanga naongea naye, si mshikaji wangu. Alikuwa Simba, yeye alikuwa Yanga. Unafikiri nitaacha kuongea naye? Naendelea kuzungumza naye kama binadamu wenzangu, kama Mtanzania, kama mwanasoka. Mimi ni mdau wa soka. Nje ya Usimba wangu nilionao, mimi ni mchambuzi wa soka, ni mdau wa soka. Kwa hiyo kuzungumza na mchezaji wa Yanga sio dhambi. Na kweli wamekiri zaidi ya watatu kwamba mna timu bora dokta, timu yenu ni bora, ipeni ushirikiano. Kwa hiyo na mimi niwaambie mashabiki wenzangu wa Simba, timu yetu ni bora, tuipe ushirikiano. Tatu ni kununua jezi au vifaa vyote vinavyotengenezwa na klabu yako ambako vimehalalishwa kwamba ni halali na sio fake. Na jezi za Simba ni kuzitambua uhalali wake ni rahisi sana. Jezi yetu sisi ina barcode ya kuskani, iko kushoto hapa chini. Unaangalia hiyo jezi yako, ukifungua kama ina barcode ya Simba ya kuskani, ukiskani inakuletea Diadora, kampuni ambayo ndio ambayo inazalisha jezi hizi chini ya kimvuli cha mwekezaji Jeruti Investment Company Limited. Kwa hiyo ni rahisi. Kwa hiyo ni rai yangu kwa wanasimba na wanachama nchi nzima, mikoa yote ya Tanzania bara. Kuna taarifa nimepata kutoka Musoma, Geita, Kigoma, Kahama, Mwanza kwamba jezi feki zimeshaingia. Zipuuzeni ili hawa ambao wametengeneza jezi feki wakose biashara ya kufanya, tuwe tumewatia hasara. Mkienda kununua jezi kuanzia sasa, skani barcode yako. Jezi na barcode ya kuskani iko kushoto kwako. Ukiskani ukiikuta ikakuletea hizo details za kampuni inayozalisha Diadora, hapo ndio unaweza kutoa hela yako shilingi 45,000 ukanunua. Otherwise kinyume na hapo ni fake. Hiyo ndio rai yangu. Tuisupport klabu yetu ambayo kwa sasa ipo nchini Botswana, imeenda kurusha karata ya kwanza kwenye mchezo wa CAF Champions League dhidi ya Gaborone. Ni matumaini yangu kwa kikosi ambacho tumesajili msimu huu, dabi ya Kariakoo mmeiona juzi, wale wenzetu wale singekuwa papatu papatu pale wasingetufunga, lakini kwa sababu sheria 17 za mpira wa miguu hazikuzingatiwa na refari wa mchezo, labda kwa sababu ya masuala ya kibinadamu hatujui, makosa ya kibinadamu yakapelekea kutoa advantage kwa timu pinzani na hatimaye tukapoteza mchezo. Lakini tulikuwa tumewashika kooni. Mimi nimeongea na wachezaji watatu wa Yanga, wameniambia Dokta, saizi mna timu, sisi wenyewe hatuamini kama tumeshinda. Nimeongea nao, wanaambia Dokta, saizi mna timu, yaani siamini kama tumeshinda leo.
Nikamwambia kwa nini? Akasema mlikuwa bora sana. Kuna kipindi kwa tamani mpira uishe, wananiambia mimi wachezaji wa Yanga. Maana yake timu yetu ilikuwa bora, na kweli mliokopo uwanjani si mliona? First half tumedominate mchezo mzuri, wachezaji wamecheza vizuri, ingawa ilitokea matatizo ya kibinadamu, tukanyuma penalti mbili tatu, sawa tumsamehe, naye ni mwanadamu. Baadaye goli la offside wakapewa, wakaweza kupata matokeo. Lakini nawaambieni wana Simba, hii ndio timu yetu, hatuna timu nyingine zaidi ya hii. Tuisapoti, na msimu huu nawaambia tunachukua ubingwa. Uongozi ulioingia madarakani kwa sasa hivi ndani ya klabu ya Simba, hatuna sababu ya kuferi. Tunaferi wapi? Yupo Crescentus Magori, hakuna asiyemjua profaili yake ya mpira hapa Tanzania, weledi wake wa soka zaidi ya miaka 30 kwenye kiwanda cha soka. Nani asiyemjua Magori? Yupo Swedi Nkwabi, mwanaume na nusu. Yupo mzee Azim Dewji, karudi Madam Babla kwenye soka. Tunaferi wapi? Ni rai yangu mashabiki wa Simba wote nchi nzima, wote kwa umoja wetu, tusiwaachie peke yao viongozi hii timu, tuwape sapoti. Hii timu ni ya kwetu sote. Maana yake tushirikiane kuanzia wanachama, matawi yote nchi nzima, viongozi, mashabiki, benchi la ufundi na wachezaji. Tukiwapa sapoti yetu sisi, tukakunjua nafsi, tukawaombea dua, tutafanikiwa kwa pamoja, ili mwisho wa siku tukiferi tusije tukanyosheana vidole. Kwa hiyo tuondoe makundi. Makundi ndio ambayo yanapelekea ndani ya klabu ya Simba tunaferi. Haya makundi hayawezi kutusaidia. Ligi tayari imeshaanza, na sasa mpaka leo tunavyozungumza mimi na wewe, michezo mitatu ya ligi kuu imeshachezwa. Tarehe yetu sisi ya kucheza ligi kuu tarehe 30 dhidi ya TRA United, zamani ilikuwa Tabora United, uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo tusiendelee na marumbano, tushikamane kwa neno nguvu moja, ili mwisho wa siku tuweze kufanikiwa. Tumepoteza ngao ya jamii, imeisha. Yaliyopita singwele, tugange yajayo. Tuna timu ya ushindi ambayo inaweza kutuletea taji la Afrika. Shabaha ya mdhamini wetu Mo Dewji ni kuchukua ubingwa wa Afrika. Hiyo ndio shabaha yake. Hata juzi mmemsikia kuna Simba Day amewaambia shabaha yangu mimi ni kuchukua ubingwa wa Afrika, na tunaweza. Kama mwaka jana tumefika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, tunawezaje kushindwa kufika fainali tena mwaka huu? Tunaanza na Gaborone, tunampiga kwake Benjamin Mkapa tarehe 29, 28, tunamalizia hapa, tunampiga tena hatua inayofuata. Timu tunayo, benchi la ufundi tunayo. Hizi kelele za Fadlu anaondoka nini tuziache, tusubiri mpaka viongozi watakapotuambia kweli anaondoka au anabaki. Hata kama akiondoka Fadlu, atakayekuja kikosi kiko imara, uongozi upo, tutafanya vizuri tu. Kikubwa tushikamane. Hakuna palipo na umoja watu wakaferi. Hakuna palipo na umoja wa maana watu wakaferi. Tusiwe wepesi wa kutafuta mchawi, nani kakosea hii tumcheke, au nani kafanikiwa hii tumpe support. Kikubwa sisi kama wanachama tujitambue, tubadilike, tuisapoti klabu yetu, tusapoti wadhamini wetu ambao wanatudhamini na kutupa fedha na kutufanya tuwe timu tishio barani Afrika. Na niwaambie mafanikio tutayaona, na Simba mwaka huu ni Simba ya ubingwa. Hatuna sababu za kukosa ubingwa. Kama mpinzani mwenyewe Yanga ambaye tumeona ni mgumu ameappreciate kiwango ambacho tumekionyesha, maana yake ni dhahiri kuna quality kubwa ameiona ambayo sisi tunayo, ila wengi mashabiki wa Simba wameshindwa kuiona, labda kwa sababu ya matokeo ambayo tumeyapata. Lakini mimi binafsi kwa sababu najua mpira, mimi najua kuchambua mpira. I know how to make football analysis. Najua football pundit ina parameta zake. Kujua mchezaji huyu ni mzuri, ana deliver, ana work rate, ina parameta zake. Uwepo wa Selemani Mwalimu kwetu sisi ni faraja, uwepo wa Abraham Morris ni faraja. Tuna timu ambayo inaweza kutoa matokeo dhidi ya mpinzani yote. Kwa message yangu mimi ni summary ambayo niwaletea nyinyi kwenu. Kwanza ni kupinga au kulani vikali tukio ambalo tumefanyiwa kama mashabiki wa Simba, na niseme tu nitumie nafasi hii kuiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia, tunaomba nguvu yako utusaidie kupambana na hawa maharamia wa jezi feki kupitia mamlaka mbalimbali ambazo zipo nchini unazozisimamia wewe, kupitia jeshi la polisi, Kupitia wizara ambayo inasimamia viwango za bidhaa zinazoingia Tanzania, tuweze kudhibiti huu haramia, kwa sababu hawa maharamia jezi wanapitisha wapi? Wanapitisha bandarini. Kwa udhibiti mkubwa ukianzia serikalini, kuna vyombo vyetu vya dola, jeshi la polisi kama ambavyo imefanya kazi kubwa, tunawapongeza kwa ukamataji huo, lakini mamlaka zingine, wizara ya viwanda na biashara, poti yetu TPA bandarini pale, na taasisi zote ambazo zinahusika na masuala ya bidhaa kuingia nchini, sisi wote tutafanikiwa kwa pamoja, lakini tusiachie klabu ya Simba ikapigana na hawa watu peke yake, hatuwezi kufanikiwa. Swali zuri. Hawa waliotengeneza mzigo feki na kusambaza madukani ambao tayari jeshi la polisi wameshawakamata wanao, na taratibu mbalimbali za kipolisi zinafanyika kwa ajili ya kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria zaidi, lakini msako unaendelea. Hii ni operation ipo. Wewe ambaye una nia leo kuuza jezi feki, kuna operation inaendelea nchi nzima ya watu wote maharamia wote wanauza jezi feki, hata wavaaji. Sikushauri kama uko na lengo la kununua jezi feki, sikushauri kwa sababu operation hiyo ni non stop, ili kukomesha hii tabia chafu ya utengenezaji wa jezi. Na yote atakayekamatwa anapelekwa polisi, mwisho wa siku mahakamani kwa ajili ya kupata haki yake na ustahili.
Dokta, tukisalia hapo kwa tetesi kuhusiana na kocha Fadlu Davids, pengine labda ni wakati sahihi wa Fadlu kuiacha Simba kutokana na vipigo ambavyo amevipokea kutoka kwa watani wenu Young Africans.
Mimi labda niseme tu Fadlu Davids kufungwa mara 4, yeye amefungwa mara 4 katika zile 6, si ndio?
Ndio.
Kufungwa mara 4 na klabu ya Yanga mtani wake wa jadi sio sababu pekee tosha yeye kufukuzwa ndani ya klabu ya Simba. Bado ana nafasi ya kufanya mazuri ndani ya klabu ya Simba. Fadlu anapaswa kusaidiwa. Unaiona Yanga hiyo ambayo inashinda, Yanga inamsaidia kocha kushinda. Yaani Romain Folz ashindi yeye uwanjani. Zile mbinu za Romain Folz, tactical approach ya uwanja, kampanga huyu, kamwacha huyu, kamtoa huyu, sio kitu cha pekee ambacho kinaipa Yanga ushindi. You have to understand. Unaelewa vizuri?